Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibuni tena ndugu zangu ni ambao mnaendelea kunifuatilia hapa katika chaneli hii. Majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na hapa huwa nadili na maswali ambayo ndugu zetu wanakuwa wameyauliza, maswali ya msingi sana na maswali mazuri sana kama la leo namna lilivyo. Kuna ndugu yetu mmoja hapa aliuliza, sema Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Samueli kutokea Makiwaru, Arusha. Mbona kuna watu huwa wanaombewa wanadondoka na mapepo, anaombewa anapona, anaenda tena, akirudi tena kwa muda mwingine akiombewa anadondoka. Ni kitu gani kinasababisha mtu huyo asipone kabisa? Yaani huyu mtu anakuwa, nafikiri tumewahi kuona watu wa namna hiyo, yani leo atadondoka mapepo, mtamwombea yatatoka, atakuja tena siku nyingine ataangushwa tena hivyo hivyo, atakuja tena siku nyingine hivyo hivyo. Sasa unakaa unajiuliza kwa nini huyu mtu haponi kabisa? Ndilo swali ambalo pia limemtatiza kidogo ndugu yetu Samuel. Kwanza nataka nimwambie kuwa kinachosababisha awe anaanguka anguka wakati alishafunguliwa akapona kabisa ni kuwa huyu mtu sasa anakuwa hajafundishwa ni namna gani ya kutunza muujiza wake na kushikilia. Ndiyo maana yake. Ndio maana mfano kwenye huduma mimi ninayosali tunakuwa na ibada siku ya Jumanne na siku ya Alhamis, ambapo hizi ibada ni za katikati ya wiki ukiachilia mbali siku ya Jumapili. Na hizi ibada ndizo zinazofanya sasa hizi za katikati ya wiki mtu anakuja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu ili lile neno la Mungu liweze kukaa ndani yake, na likishakaa ndani yake basi kwa namna hiyo ndivyo anavyofanya. Ninaamini pia madhehebu mengine na makanisa mengine wana utaratibu huo, na ndio maana unakuta mara kwa mara baadhi ya makanisa wanaweka semina za neno la Mungu, ni ili huyu mtu, yani kwa sababu neno la Mungu linakusaidia kutunza kile ambacho ulikuwa umekipokea. Ndio hasa neno la Mungu namna linavyokusaidia. Sasa hapa naomba nianze kupitia baadhi ya maandiko ili tuweze kuona shida inakuwaga ni nini hasa kwa mtu anaanguka na mapepo leo, akija kesho tena ameanguka mapepo, akija kesho kutwa tena hivyo hivyo ameanguka mapepo. Naomba tuanze na kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, alikuwa ameyaongea mwenyewe. Mathayo 12:43 mpaka 45. Anasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Kwa hapa tayari tumeshaanza kupata majibu, naona, kwa maana kuwa kuikuta nyumba tupu maana yake huko ndani hakuna neno la Mungu, kama vile Biblia inavyosema kuwa neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Ndio maana ya kuikuta nyumba ikiwa iko tupu, imefagiwa, kwa sababu haina neno la Mungu ndani yake. Kuna mfano mmoja na ukumbuka, aliwahi kutoa Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Alikuja siku hiyo kwenye ibada na jagi la maji masafi, alafu akachukua glasi ambayo ina maji machafu mle ndani. Kwa hiyo akaanza kuchukua ili jagi la maji masafi, akaanza kumimina kwenye ile glasi ambayo imejaa maji machafu. Kadri alivyokuwa anamimina ndivyo maji machafu yalivyokuwa yanatoka nje ya nini? Nje ya ile glasi. Kadri anavyomimina, mwisho wa siku ile glasi ikabaki ina maji yakiwa yako safi. Kwa hiyo akasema kuwa hivi ndivyo ambavyo neno la Mungu linavyoendelea kututakasa siku hadi siku, siku hadi siku. Na tuna tatizo moja hasa watu ambao tumeokoka walokole, tunatamani Mtu aokoke siku hiyo hiyo na awe mtakatifu siku hiyo hiyo. Jambo hilo haliwezekani. Ni sawa na mvuvi atake kwenda kuvua samaki, alafu amvue samaki ambaye ameshaparuliwa magamba kabisa na ameshatolewa na utumbo kabisa. Yaani hilo ni jambo ambalo unaona kabisa ni jambo litakuwa haliwezekani. Kwa hiyo ndivyo neno la Mungu linavyotutakasa, ndivyo neno la Mungu linavyoingia ndani na kututakasa. Sasa shida tukiona huyu mtu analipuka mapepo kila siku, kila siku huyu mtu yani anaombewa leo amepona, akienda akirudi tena mwezi ujao ana mapepo tena, akienda tena akirudi mwezi ujao ana mapepo. Shida ni nini? Shida ni kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yake, kwa sababu neno ndilo linaloweza kutusababisha tukamshinda adui kabisa kabisa, tukashinda mapepo yasituvamie. Ni kupitia neno la Mungu. Yaani hili ni jambo la msingi sana watu waweze kulielewa. Ni kupitia neno la Mungu ndipo tunapoweza tukamshinda adui na adui akaondoka akawa ameshindwa kabisa. Nikukumbushe maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema katika kitabu cha Yohana 15:3. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu 15:3, anasema, kwa kuwa ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililokwisha kuwaambia. Kinachotutakasa na kutusafisha ni neno la Mungu. Neno la Kristo ndilo linalotusafisha, ndilo linalotutakasa, ndilo. So kutakasika kwa huyu mtu manake alihitaji aendelee kulisikia neno la Mungu tena na tena na tena bila kuacha. Hiyo ndiyo namna ya kuutunza muujiza wako. Nikukumbushe kitu kimoja, utakumbuka mfano katika Biblia kuna wakoma 10 walimwendea Yesu wakamwambia, Bwana, tunaomba ututakase. Na Yesu Kristo akawaagiza, akawapa maagizo, akaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Biblia inasema wakati wanaondoka wakiwa njiani, ukoma wao ukawa umefanya nini? Wakawa wametakasika. Ukoma ule umewaachia hawa watu wakiwa wako njiani. Lakini alirudi mmoja tu, ni mmoja tu peke yake ndio aliyerudi, akaja kumshukuru. Akasema, Bwana, nimerudi kukushukuru. Napendaga nyimbo ya Minister Paul Clement, mimi ni yule moja kati ya wale 10 uliowaponya ukoma, kwako nimerudi, wale 9 sijui, ila mimi nimekuja kusema asante. Nafikiri mnaijua hiyo nyimbo, kama huijui kaitafute. Ndio shukrani. Kwa hiyo manake huyu alirudi kufanya nini? Alirudi kushukuru. Na aliporudi kushukuru, angalia maneno Yesu Kristo anayoyaongea. Anasema, je, sikuponya wenye ukoma 10? Mbona amerudi huyu Msamaria mmoja peke yake? Wale 9 wako wapi? Alafu tamko alilolitoa, akatoa tamko kuwa basi huyu ametakasika zaidi. Unajua kitendo cha kutakasika zaidi, it means wale wengine walienda, alafu ule ukoma ukawarudia tena, kwa sababu hawakujua ni namna gani ya kuja kufanya nini, kuja kuutunza muujiza. Kumbuka, nikukumbushe kitu kimoja, kupokea muujiza ni bure kwako wewe unayepokea, ingawa aliyetumika kuleta ule muujiza yeye kaingia gharama. Ndio maana unaona tunapokuwa na watumishi wa Mungu wanaleta semina, wanaleta mikutano ya Injili na mambo kadha wa kadha, ni gharama wameingia, ili wewe uje upokee ile neema ya Mungu na ule muujiza wa Mungu unaupokea bure, ili hali kuna mtu mwingine ameingia gharama. Ni kwa mfano, neema ya wokovu sisi tumeipata bure. Msamaha wa dhambi tumeupokea bure. Damu ya Yesu tumeipokea bure. Lakini kuna mtu aliyeingia gharama ambaye sio mwingine ni Mungu pamoja na Yesu Kristo mwenyewe. Wao waliingia gharama. Sasa kupokea neema ya Mungu ni bure, lakini kutunza ule muujiza na ile neema ya Mungu, pale kuna gharama ambayo inatakiwa gharama hiyo uingie. Sasa huyu mtu ambaye anakuwa anavamiwa vamiwa na mapepo wakati alishaombewa, manake hajajua ni namna gani ya kutunza muujiza aliyoupokea. Hili ni jambo la muhimu sana. Hajui ni namna gani atunze muujiza wake ambao ameupokea kwa namna hiyo. Ndio maana unakuta sasa kuna kuwa na hizo shida za mtu kuvamiwa na mapepo, mara hili, mara hili limeenda hivi. Kwa hiyo hiyo inakuwa iko namna hiyo. Lakini maandiko pia yanatukataza sisi kama waamini kupokea neema ya Mungu bure. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili 6:1. Anasema, nasi Tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kumbuka nimekuambia kuokoka ni free of charge, ni bure. Ni wewe umeokoka bure, lakini kuna mtu aliingia gharama. Kwanza ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ndio anayekuokoa. Lakini kuna mtu tena mtumishi ambaye amemuita ili aje akuhubiria habari ya Mungu. Huyu naye ameingia gharama mpaka kukufikia. Ndio maana tunaandaa mikutano ya Injili, ndio maana tunaandaa semina mbalimbali, ndio maana tunaandaa makongamano mbalimbali. Haya yote ni gharama imetumika kwa ajili ya kukufikia. Wewe umeipata bure, lakini kuna mtu aliyegharamika. Sasa kuendelea kutunza ule muujiza ulioupokea, manake unahitaji ufanye nini? Uingie gharama sasa. Na gharama yenyewe ndio hii, lazima uhudhurie kanisani, kwa sababu Biblia inasema kuwa msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Lakini jambo lingine pia, hakikisha wewe ni mtoaji wa sadaka, hasa unapoambiwa kwenye kusapoti kazi ya Mungu. Kusapoti kazi ya Mungu panahitajika fedha, kwa sababu ukumbuke, ukitamka neno Injili, ukitamka tu hivyo neno Injili, maana yake umetamka pesa. Everything needs money. Kuna watu wanasemaga money is not everything. Mimi nakubaliana nao. Well, money is not everything, but everything needs money. Kumbuka, watu wanasema pesa sio kila kitu, lakini kumbuka kila kitu kinahitaji fedha. Hata Injili inahitaji fedha, na mkiwa na fedha mtahubiri Injili, yani ambayo ni Injili rahisi, sio ya kustruggle, kwa sababu vitu vingine huwa tu struggle kwa sababu ya budget. Budget ni ndogo, lakini budget ikiwepo, ikiwa vizuri, basi mnaenda. Sasa ni nani wa kufanya ile kazi ya Mungu iende? Ni wewe sasa ambaye umepokea huo muujiza. Namna ya kutunza muujiza wako, kwanza hudhurie ibada, alafu jambo lingine pia vile vile basi hakikisha kuwa na wewe una kuwa sehemu ya kusapoti kazi ya Mungu ili iweze kwenda mbele. Kwa hii ndio sababu kubwa ya kwa nini mtu anapona anarudia tena, anapona anarudi tena kule kule, anapona anarudi tena kule kule, anavamiwa tena na mapepo, nguvu za giza, sijui zimeenda hivi namna hiyo. Ndiyo sababu kubwa ambayo inayowasababisha watu mtu hawezi kupona, kulingana na swali la ndugu yetu Samuel. Mungu awabariki sana. Ninaamini neno hili litakuwa limekusaidia katika eneo moja ama nyingine. Usipuuzie ibada, usipuuzie ratiba za kanisani, na usipuuze kazi ya Mungu. Usipuuze wanaposema kuwa tunatakiwa tupeleke injili mahali fulani, ukapuuzia ukasema mimi nafikiri. No, hebu participate, shiriki. Hivyo vyote ndivyo namna ya kutunza muujiza, na ili Mungu aendelee kukubariki. Mungu awabariki sana, na Mungu atupe neema hiyo ya kutumika, kwa sababu sio wote ni wachungaji, sio wote wainjilisti, sio wote maaskofu, mitume na manabii au walimu, lakini na sisi tuna sehemu katika kumtumikia Mungu, katika kuwezesha kazi ya Mungu iweze kwenda mbele zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.